Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2014 tulitunga sheria ya tozo ya ujuzi na maendeleo, ambapo mwajiri wa sekta binafsi wenye wafanyakazi zaidi ya 10 walitakiwa kuchangia asilimia 4 kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha VETA. Lakini asilimia 2 zielekezwa kwenda kwenye bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa kuwa sasa serikali imejenga VETA nyingi nchini, na kwa kuwa ofisi yako sasa hivi imetoa fursa kwa vijana wengi kuweza kujiunga na mafunzo haya ya muda mfupi ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Ni kwa nini sasa serikali isione ni muda mwafaka wa kurejesha ile asilimia 2 iliyopelekwa kwenye bodi ya mikopo iweze kurudi VETA ili waweze kutumia kukopesha wanafunzi hawa vifaa ambavyo watavijifunzia na baadaye waende kuondoka navyo kwenda navyo mtaani na kuanzia kazi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli tulitunga sheria inayotengeneza mgao wa fedha ambazo pia tungependa tuzione zikitumika kwenye vyuo vyetu vya elimu, hasa kwenye ufundi stadi. Mheshimiwa mbunge anataka kujua mpango wa serikali utakaowezesha vijana wanaohitimu VETA baada ya kuwa tumejenga VETA nyingi nchini, namna ya kuwasaidia wanaohitimu ili waweze kuanza vizuri. Kimsingi serikali imeanza kuimarisha sekta hii ya ujuzi kwa utaratibu. Mwanzo tumeanza kujenga VETA na tulianza kujenga VETA kila mkoa, kazi ambayo tumeikamilisha siku chache zilizopita. Na mimi nimepata nafasi ya kupita mikoa mingi kuona maendeleo ya ujenzi. Lakini mbili, tumeanza na programu ya ujenzi wa VETA kila wilaya, zoezi ambalo sasa linaendelea. Msimu uliopita tulipata fedha, waheshimiwa wabunge mlipitisha bajeti ya kujenga VETA 28, kazi ambayo inaenda mwishoni ili pia tuweze kujenga VETA nyingine. Kwa nataka niseme tunaenda kwa awamu. Tumeanza na ujenzi wa miundombinu, lakini mbili, tunatoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Halafu tuje tuone sasa tuna idadi gani ya wanafunzi wanaohitimu, tuweze kutenga fedha pamoja na hiyo tozo ambayo pia tunatoza na ile asilimia tunaitenga tuingize kwenye mpango huo ili kutoa vifaa vitakavyomwezesha kijana huyu anayehitimu kuanza mafunzo yake na stadi yake mara tu anapohitimu. Kwa hiyo serikali inaendelea kulifanyia kazi jambo hili ili kuona hawa vijana wetu wanaoingia kwenye vyuo hivi kwa ajili ya kupata ufundi stadi, anapomaliza anaanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea, Wizara ya Elimu ambayo ndio inashughulikia elimu ya ufundi kupitia VETA itaendelea kuratibu na kuomba fedha zaidi, na tunashukuru mmetupitishia bajeti ya Wizara ya Elimu katika sekta mbalimbali ikiwemo kwenye eneo la ujuzi na ujuzi, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wa Tanzania wanakuwa na ujuzi katika fani mbalimbali ambazo wao wanazihitaji, iwasaidie pia kwenye kujitafutia ajira au pia wao wenyewe kuajiri wengine. Asante sana.
Asante sana.